Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, kwetu sisi wa Kristo, imani sio tu kimbilio pale tunapokuwa tuko kwenye shida, sio tu kimbilio pale tunapokuwa tupo kwenye mahangaiko, sio tu kimbilio pale tunapokuwa tumekata tamaa. Kwetu sisi wa Kristo, imani ni mtizamo wa maisha. Kwetu sisi wa Kristo, imani ni miwani iliyogandamana na macho yetu, ambayo bila hiyo hatuwezi tukauona ulimwengu, hatuwezi tukaujua ulimwengu. Kwetu sisi wa Kristo, taabu na raha zote tunaziangalia kwa jicho la imani. Hili mzaburi analifahamu vizuri. Ni zaburi ambayo ni very famous katika Biblia, Zaburi ya 23. Mzaburi anafahamu kwamba shida na raha zote inabidi tuziangalie kwa jicho la imani. Anaanza na raha, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anajua kwamba anapokuwa na Mungu hawezi akaondokewa na chochote. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Ndugu zangu, na sisi katika maisha lazima tuwe na muono huu kwamba majani mabichi yoyote yale ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yetu, lazima tumshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Majani mabichi ni nini? Majani mabichi ni mema yote ambayo tumeyapokea kwa Mungu, ni zawadi ambazo tumepokea kwa Mungu. Kwanza, uhai. Ndugu zangu, wote ni mashahidi kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kufika hapa ambapo tumefika sisi. Ni zawadi ya uhai, ni majani mabichi, tumshukuru Mungu. Pili, pia ni imani, zawadi ya imani. Sisi tumezaliwa katika kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, ni zawadi hiyo, ni sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini pia majani mabichi, Mungu ametujalia kazi, labda baadhi ya wenzetu tumepata kazi, ni majani mabichi, tumshukuru Mungu. Lakini pia labda Mungu ametusaidia wanaosoma, tumefaulu, ni majani mabichi, lazima tumshukuru Mungu. Tumeshinda kesi, tumepona ugonjwa, mema yote yanayotoka kwa Mungu ni majani mabichi, ni sababu ya kumshukuru Mungu. Swali, je, unayangalia yote kama yako au unayangalia yote kwa jicho la shukrani? Lakini pia mzaburi anaendelea anasema, katika maji ya utulivu hunilaza. Utulivu, Mungu anatujalia zawadi ya utulivu, zawadi ya amani. Ndugu zangu, kuna wengine mna amani katika familia zenu, ni jambo la kumshukuru Mungu, sio kila mtu anayo. Mna amani kazini, Mungu amekujalia mme bora, hakupi stress labda kwa kiasi chake. Mungu amekujalia mke bora, hakupi stress kwa kiasi chake. Mungu amekujalia mchumba mzuri, anakupigia simu, anakutumia message good morning, anakutumia message good night, hakublutiki. Ni mambo madogo hayo, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Utulivu, amani ya moyo. Let us not take them for granted. Haya yote mambo madogo yanapaswa kumshukuru Mungu, ni sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini ndugu zangu, Mungu amekujalia pia watoto wako wamesoma, wamefanya vizuri, wamepata kazi, wamepata ajira. Wote ni mashahidi kwamba hilo sio jambo la kawaida, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini mzaburi haishii hapo tu, kwa sababu amesema shida na raha zote lazima tuziangalie kwa jicho la imani. Anasema ametoka kwenye raha sasa, majani mabichi na maji ya utulivu, anaingia kwenye shida. Anasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ni ajabu, mzaburi hajasema hata nitakapokaa, amesema hata nitakapopita, kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Ndugu zangu, matatizo ni sehemu ya maisha, hayaepukiki. Imani yetu inatuambia kwamba matatizo hayo hatutakaa katika bonde hilo, hatutakaa. Ni muda wa mpito, ni muda wa kupita, tutatoka hapo. Ni jambo pia la kutokukata tamaa. Imani yetu ya Kikatoliki haitufundishi kwamba matatizo sio sehemu ya maisha. Our faith is not a blank check of happiness, kwamba ukifika tu basi unajikuta hauna matatizo. Hapana. Imani yetu, Mungu wetu ni partner wa milele katika matatizo tunayopitia. Mungu wetu ni mwenza ambaye hakati tamaa katika matatizo tunayopitia. Mungu wetu yupo pamoja na sisi, anatupa nguvu, anatupa moyo, kwa sababu anajua kwamba uwezo huo tunao, kwa sababu anajua kwamba tukiwa na yeye Hatuwezi tukashindwa lolote. Yeye mwenyewe anasema bila mimi hamwezi mkafanya lolote. Basi labda kinyume cha yale ambayo yalikuwa yanatokea mwanzoni, labda ni kinyume cha majani mabichi, labda wewe hauna kazi haujapata, labda wewe hauna amani katika ndoa, labda wewe hauna amani katika familia, labda wewe ni wa kuchezea blue tick tu kila siku. Unaamka unakutana na message za magrupu tu, hamna mtu ambaye amekufikiria na kukutakia good morning, good night. Ni kawaida, ni nafasi ya mpito. Mzaburi anasema nijapopita, hamaanishi utakaa katika namna hiyo, anamaanisha utapita. Tumwangalie Yesu wa Ekaristi kwa moyo wa shukrani. Tujue kwamba ijapokuwa tunapita katika matatizo, lakini Mungu yuko pamoja nami. Tumtumie tena mzaburi anasema tujipe moyo, tuwe hodari, tumngoje Bwana. Naam, tumngoje Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.